Mmeahidi na ni kimya kimya, mwende mtekeleze, ijulikane mnachokwenda hapa. Mmeahidi, sikia, tutabariki Jumapili nini? Mtaji kwa viongozi wa jimbo mnachokwenda, na yeye watakapomuuliza mchungaji aseme ni kweli, hata kama ni shilingi 1000 sina tamkwa, peleka pale. Na kwingine mlikosema kimya kimya, mabatini kimya kimya, pelekeni pale, wawe na kora nzuri. Na natamka hivi kwamba nani viongozi, siku mtakapoleta tathmini yenu, tuleteeni makanisa yenye ahadi. Leteni makanisa ambayo haijafika hapa na hawajaahidi, tuleteeni, maana ninyi hamwezi kuvuka hapo kwenda kwa hao wachungaji, ni sisi tutakaovuka kwenda huko. Yakituzidi sisi, yupo pale, bahati nzuri anasikia, tutakwenda kule. Tunatamani mambo yaende vizuri kwa usahihi wa mambo. Hii ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nipende kuzungumza, wana wa Mungu, tujaribu kuwa na heshima isiyokuwa na kulazimishwa. Tuwe na ukweli usiokuwa na unafiki ndani. Biblia inasema astahili heshima, heshima. Sawa? Amen. Wamama huko mliko, kiongozi wako wa idara ya wamama mheshimu kwa ile maamuzi mazuri yenye busara, si ya kupelekesha pelekesha. Ukiona na kupelekesha pelekesha, peleka habari kwa mchungaji. Msifumbie macho maneno. Eh? Mnanielewa? Mnanielewa? Na wewe mama kiongozi, tumika na yule aliye tayari kutumika. Kuna wengine ni wataabishaji, ni wasumbufu, ni wakomeshaji. Ahidi kitu unachokiweza kwa kutimiza, usitaki kupoteza lengo. Kuna watu wapotoshaji. Natoa shilingi 100,000 na ulikuwa unatafuta mchango wa 100,000, wengine basi unahamia wapi? Kitangiri. Hapana, maliza ndio uhame. Huko unakokwenda mpendwa, Mungu yupo. Mwenye kubariki ni Mungu. Uhai wako kwa mikononi mwake, siku zako Mungu hakwepwi. Timiza kama umeokoka. Mheshimu viongozi hao, hata kama ni kadogo, kaheshimu huyo Mungu amempa. Na wewe mpendwa, uwe tayari kukosolewa, kusaidiwa. Viongozi nasikia kuwa kiongozi sio sasa ni sijui ni mtawala, hapana, ni kiongozi. Tafuta maono mapema, washirikishe wamama, wamama watafanya uaminifu. Heshima ni kitu cha bure, si ndio? Eh? Ukiangalia pale, tujifunze. Yule pale ni mkubwa kwa katibu, kwa umri ni mkubwa sana, lakini kwa sababu hii kazi ya Mungu anashuka. Namuita katibu, katibu anakuja, anamuita makamu askofu, naitwa. Kwa umri tukisemezana, askofu wangu wa jimbo anaweza kuwa ni mdogo kwangu, lakini namheshimu. Hii ni lazima tufanye hivyo. Mheshimu viongozi wenu, anapokosea mfuate, na ninyi akija kwako msikilize, msiweke uzio wa sauti ya kutisha. Unasemaje? Alikuwa nakusalimia tu mkuu. Weka sauti ya kumkaribisha upate, anaweza kuambia mambo ya kujenga, mambo ya kusaidia. Tukubali sote ni viungo vya kusaidiana. Sawa? Wewe ni sehemu ya maisha yangu ya kiroho na ya kimwili. Wewe na mimi ni sehemu ya maisha yako, tunategemeana wapendwa. Sawa mama? Wamama tupo? Naomba nisome kitabu hiki cha Yohana 13 mstari wa 17. Nipatie Biblia hiyo. Yohana 13 mstari wa 17. Neno letu la kwenda kuahirisha ibada yetu ya leo. Yohana sura ya 13 mstari wa 17. Biblia inasema, mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Maelekezo mambo mengi. Yohana 13 mstari 17 unasema, mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda.
Mmefundishwa mafundisho mengi hapa, mmeelekezwa. Kwa hayo ndiyo Mungu anatamani, hayo machache. Na yote yakikuja kama hayo machache ukishindwa kuyatekeleza, je, unatamanije Biblia hii yote uzoe kwa wakati mmoja? Haiwezekani. Lakini hicho ulichokipata, Musa anaulizwa una nini mkononi? Musa anasema nina fimbo. Mungu anasema katika fimbo hiyo nenda bahari ya Shamu. Bahari ni kubwa kuliko, lakini kwa ajili ya fimbo tu, kwa kuiamini fimbo anasema piga bahari, maji yakatawanyika, wana wa Israeli wakavuka. Walipovuka wakamshangilia Bwana. Na wewe una nini mkononi? Nina neno ambalo nimejifunza ndani ya semina hii. Kwa yale yote ambayo yako nyumbani, kwenye makanisa kunakokwenda, katika hilo neno hakikisha ligawe hizo bahari ya Shamu, upate upenyo wa kumtumikia Mungu. Biblia inasema kwa nia njema, wamama ni jeshi kubwa, wamama ni jeshi. Alafu imesema wamama kusanyikeni mfanye nini? Mwombo wamama, jamani, nimesahau. Muomboleze. Ndio maana ukiangalia hilo limeruka mpaka limekwenda nchi ya watu wa mataifa. Kwenye misiba wanaoomboleza sana ni wa msiba. Kama ni mtu ambaye hana, msiba huo sio. Lakini wakute ni masoko, wewe hapana. Mnakuja mnakusanyika kuomboleza kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wamama, chukueni jukumu wakati mwingine makanisani kwetu tuliko. Wapendwa wamama, hebu tukomboeni wanaume kule tuliko. Wenyewe ni shahidi, hata kwaya ambayo tumeona hapo wamama ni wengi hapa hapa tulipo hapa. Lakini wababa nyuma zao kuuliza nyuma yako kuna wangapi? Kwenye kwaya huko mliko wamama ni wengi, wababa wako wapi? Nani awezaye? Waume zenu msiwashtaki mbele za Mungu. Wakati mwingine ndio maana Mungu anashindwa kwa, anakataa kwa, sio anashindwa, anakataa kutokana na maombi yenu. Wewe habari za mume wako unazipeleka kwenye chama cha mama. Wamama mniombee nini? Shetani amejiinua nyumbani. Kumbe ni shetani, sio mume wako. Kwa hiyo wewe una shetani, unazaa na shetani. Mama mwingine imefikia mahala Mungu akupa baraka ya hapa, alafu siku mbili tatu unasema eti nasikia kidefudefu na mume wangu. Mume wangu unafanya kidefudefu, unataka kusikia nani raha? Ninyi wa mama, Bwana asifiwe. Nendeni na hayo mliojifunza. Wamesimama walimu, utoaji wamesema. Mambo mengi wamefundisha walimu, utumishi wamefundisha. Msingi wa imani wa mama, mkamate imani, kamata sana elimu, usimwache gizani, kamata uliojifunza. Msingi wa imani, msiwe kwa kuyumbishwa yumbishwa na watu wenye kubabaisha. Wataendelea kuja, watakuja na mafundisho yao na miujiza. Biblia inasema itatokea, lakini subiri muujiza wa Yesu wenyewe hauna matatizo. Miujiza mingine na ukomo, lakini miujiza ya Bwana ni endelevu, maana ni yeye mwenyewe atendaye kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo msimame katika misingi ya neno. Kaeni na wachungaji wenu kwa makini, kwa upendo. Muwapende, muheshimu, muwatii, muwasikilize, muwaombee. Leo mkiwa wavivu kuombea watumishi wa Mungu, wakati mwingine mafundisho mengine ndio maana yanakuja ya ajabu. Mchungaji amelala na njaa, familia hajui itafanyaje, asubuhi anakwenda madhabahuni, unatarajia ibada gani? Si ni ukweli? Utakufa tu, utakufa. Njaa nyumbani, utakufa mama na njaa. Na afanyeje? Natarajia alafu nabaki hii leo hii. Mkiweka mazingira mazuri nyumbani kabla haja au labda amefunga na kuomba vipo, sio afunge na kuomba kwa kuwa havipo. Bwana asifiwe. Mwapambe wachungaji wenu, mwanunulie, muwape vitu na wenyewe wakitokelezea hata kwenye vikao. Unafahamu, na ngoja niwaambie, niseme nisiseme? Hebu jiulize kipindi cha leo, mchungaji wako ndio basi nimekutelekeza hivyo, ana kasubari kako hivyo, na shati nene nyuma limetoka mgongoni, pote ambayo amepata kakoti kahene ka mkono kako hapa na hapa kako hapa, yuko katikati.
Ya vikao na wachungaji wenzao pale wanazungumza hivi, kweli utakwenda kumsalimia? Wanakuuliza mchungaji, hivi mchungaji kwenye kikao hiki yupo? Yupo. Yupo wapi? Yule pale. Mchungaji au wakati mwingine unajifanya halo, siku hizi watu waongo kwenye simu, si ndio? Si ndio? Na pia ukiwa sawa sawa, mchungaji wenu mkimweka sawa sawa, hata ninyi wamama mazingira, haleluya. Bwana msema wamama mazingira, mwe safi. Siwe kwenye ibada kwenye hapo ndio mnaonekana, hata majumbani mnako na mwanamke uwe safi, sawa? Kaeni vizuri, nguo mnazovaeni. Wengine nguo nazo nasema nisivae. Huwezi kubarikiwa wakati unazo. Weka. Bwana asifiwe. Si ni sawa? Na wakati mwingine mkivaa vizuri wapendwa, ukijiweka vizuri unaficha na umasikini pia. Ukiwa sawa sawa, kama pale mchungaji Kene pale akijiamini, akipita hata kama hana hela ya Tanzania, ana ya mbinguni. Mtu akimaliza vipi, Mungu akubariki sana. Mimi niwahi kwenda kwetu kule nyumbani msibani, nilipokuwa nimevaa suti kwenye msiba, nilikuwa kaunda suti. Kama wengine mafahamu, nilikuwa nimevaa ile nguo ya Nigeria. Na mwe mnatabasamu sasa, mnaona hata mimi nimechangamka. Hayo meno yana maana, ila kwa meno ya mbwa ni vita, meno ya binadamu ni amani. Haleluya. Mungu abariki kwa semina nzuri. Naomba tu mfanye maandalizi mazuri mwakani. Tutatamani, sitapenda jimbo, viongozi wa jimbo hatutapenda kila ibada changizo, kila ibada changizo. Nimegundua hamkuweza kutekeleza wajibu wenu. Kila ibada changizo, kila ibada changizo. Baadaye mafundisho yataonekana, mafundisho watu watatoka na mafundisho kwamba ni pesa tu, ni pesa tu dada, kumbe hamjatekeleza kwa kile mlichokiahidi na vile vitakavyotekeleze mapema kabla ya miezi mitatu mbele, kila kitu tayari. Tunasubiri ni kuja kubomoa maisha na kubomoa neno la Mungu, kulila neno la Mungu, vitu viwili. Changizo liwe la kugusa tu basi, watu wagusa labda sadaka na basi ikitokea tukio fulani, lakini sio kipindi tumepelea watu wahubiri, kipindi tumepelea wapishi, kipindi tumepelea. Hapana, hiyo hapana. Tekelezeni mipango mkienda, anza leo, ni muda mzuri wa kuvaa. Mjipange wa mama, mnaweza. Sio muwezeshwe mama. Mama ukiwezeshwa, asipowezeshwa na baki. Sema mama, tunaweza katika jina, na yaweza mambo yote katika jina la Bwana Yesu. Yeye hashindwi. Jinsi gani mmejipanga pamoja naye, anafanya wapendwa. Anasema anapokusanya wawili watatu yupo katikati. Msikie pale mtumishi kiongozi wa mama anasema pamoja na mambo watano, lakini halali njaa. Ni moyo wa kupenda. Na pia mwende mjizoeze, sio mpaka idara ya mama. Wengine wapo Rugumia na wengine wapo wanazuia mambo kuendelea. Wakati mwingine mama, amua, chukua soksi mama, chukua sheti mama, chukua kitenge. Mungu akubariki. Kimya kimya, mtumishi wa Mungu. Na mama, kama mchungaji yupo na mama mchungaji yupo, mambo mengi yapitia kwa mama mchungaji, maana hawa pia ni wamama. Mara mbili mbili tatu, anaona meno yana mume wake, meno anasema baba, kulikoni? Kulikoni yule? Kwa kuwa ametoka Shinyanga, naona na mkoba mwekundu au vipi baba? Mbona yule mama mwingine yule mwenye kikoi meno hayaonekani? Msituletee ugomvi. Sawa? Mmenielewa? Piteni kwa hawa. Mama, huu mzigo ni wa baba. Utafika. Mama, huu mzigo ni wa kwako. Hii mizigo ni ya kwenu. Ukiona mambo yametatanisha, pelekeni hela hizi hela.
Sema mengi, tunakwenda kula, tukishamaliza kula mwenye kubaki, askofu hajawafukuza, utabaki kuomba, na kama utaendeleza na semina haipo shida, neno la Mungu lipo. Lakini tukishamaliza kufunga ibada semina, kuna kula, kuna kula, alafu mwenye kumaliza, ukikaa unakula muda wa masaa 3 sawa, ukienda sawa. Amen. Basi tusimame. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante Mungu, wewe Baba ambaye umeyatenda haya tulipokuinulia sauti zetu kwamba ndani ya mwaka huu kwa majira haya wamama hawa wawepo mahali hapa, nawe Mungu umetekeleza. Hatuna chochote cha kuweza kukudai, maana umefanya Mungu na zaidi ya kufanya, maana umetupa kibali, tumekuwepo katika kanisa hili ambalo bado ulikusudia kabla ya misingi ya nchi kuwepo kwa maono ya mtumishi wako Mungu. Asante kwa ajili ya makazi haya ambayo yanakupa heshima kwamba Mungu kumbe upo. Jengo hili ulilinde na yanayohitajika maono na mafunuo uwazidishie, maana ni kituo ambacho umeona wanao tuwepo katika makusanyiko, na mengine pia utayafungua Baba, utatoa vituo kwa ajili ya kazi yako Bwana. Asante kwa ajili ya mwendelezo wa mahali hapo, wamekupokea wewe Mungu. Kanisa lako limepokea jeshi hili, mtumishi wako amepokea jeshi hili. Mungu wa mbingu na nchi, naomba ufanyike majibu juu ya uhitaji walionao, na kanisa lako Bwana la mahali hapa limekubali kugharimika kwa ajili ya jeshi hili. Baba, wakumbuke, wabarikie. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili. Asante kwa ajili ya viongozi wako wa jimbo hawa wote Mungu wako chini ya maongozi yako yatokayo kwako, na umetimiliza Mungu, na umekuwepo ndani ya wiki yote, ili waangalie, ili wajibu ndani ya vijana kwaya na yote yanahitajika. Baba, ukawatie nguvu watumishi wako. Ninakushukuru kwa sababu utakwenda kutenda mema ndani ya watumishi wako wa jimbo la Mwanza. Yesu wangu na Mungu wangu, maono haya na mafunuo haya Baba ukajazilize ndani mwao. Ninakushukuru mno kwa sababu Bwana unaweza unatosha kutenda kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Baba, tazama tena ni muda mwingine tunapokwenda kuahirisha semina hii. Mungu uzima tuzuili neno lako, lakini Bwana wetu na Mungu wetu, wewe ni wa utaratibu. Nachokuomba, nachokusihi Baba, mchana wa leo haya waliyopokea yafanyike Baba wa mwisho ndani ya maisha yao, kule wanapokwenda wakubalike, hata kabla hawajatamka jambo ya yule mwovu hana nafasi kulipokonya lililo jema ndani mwao, lakini Bwana utawafanya kuwa vichwa kwa ajili ya neno lako, utawainua vinywa vyao, ndimi zao utazipa kibali kusema haya Mungu ambayo umewafundisha katika semina hii. Asante Bwana, naomba rehema zako juu ya watoto wako ambao wamama najua wapo wengi tu ambao kuweza kutoka kwenye katika semina hii. Naungama na kutubu mbele zako nikiwa mtumishi wako Baba, wasamehe waliotenda kutokuja wakielewa, waliotenda kutokuja hawakuelewa. Mungu wasamehe tu, Yesu wavumilie, Baba wasamehe tu kwa kutokufika mahali hapa tu, kwa kujikinai, kwa kupotoshwa, kwa kujipotosha. Wasamehe tu Mungu, wasamehe wanao, warehemu tu Baba, wasamehe wamama wote ambao walioshindwa kuja, na yamkini wengine ni wagonjwa, walikuwa na taabu na shida mbalimbali. Naomba mkono wako uwaguse na kuwafungua, kuwaponya. Damu yako ya thamani iwafungue mama hao ndani ya mioyo yao, dhamiri zao zilizokufa uzifufue, zilizosinzia uziamshe, zilizoshindwa uzipe kibali kusonga mbele. Ni jeshi la wamama hawa kwa ajili ya utukufu wako. Asante Mfalme, asante Mungu wetu na Baba yetu. Jimbo letu la Mwanza Baba litazame, ulipe kibali machoni pako kwa utukufu wa jina lako Yesu. Kanda yetu ya Ziwa uikubali Bwana, ipate kibali machoni pako. Asante Bwana juu ya kanisa lako la Tanzania na viongozi wetu, wape kibali. Kumbuka taifa letu la Tanzania, ulinzi wako mwema ukatawale. Mbele yetu kuna uchaguzi Baba, tuinulie yule atakayekupendeza moyo wako. Yanayokusudiwa mabaya ukayanyamazie kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana kanisa lako bado lingalipo, laweza kuvunja, laweza kuharibu, laweza kukataa yale yote maovu Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, simama mwenyewe kutenda sasa na ahadi zako. Ninakushukuru Mungu napokwenda kuhitimisha Baba, semina hii sasa naiweka mikononi mwako, yaliyosalia mbele yetu ukapamoja nasi. Asante kwa ajili ya watumishi wako viongozi wa jimbo, utawafunika kwa hekima, busara na maarifa. Ulinzi wako mwema utakuwa juu yao. Wamama hawa Mungu, neema yako wafunike. Unapokwenda kuondoka, tangulia kila mmoja mmoja, ponya mapito yanayokupita, ponya na vyombo. Siku ya leo kawe njema kwao, mfalme wa ajabu wa uzima, wanaporejea majumbani kwao, wakawe manukato mazuri ndani ya familia zao, wakawe manukato mazuri kwa neno lako ndani ya wale walioacha majumbani kwao. Asante kwa sababu watakuwa manukato hata ndani ya kazi yako, ndani ya kanisa lako. Ninakushukuru maana ni mwema Baba, nasema asante. Yaliyo sasa upo kutusaidia hata kwa ajili ya chakula. Mungu utasimama kukibariki, kutakasa, kukiponya. Mungu karibu kashiriki pamoja nasi yaliyo mema yatokayo kwa utukufu wa jina la Yesu Mwokozi. Mfalme tunaomba na kushukuru, amen. Mungu abariki sana. Kwa kusema hivyo, nahitimisha semina yetu sasa, na Mungu abariki sana. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho. Mama wachungaji, naomba mikono. Mama wachungaji wawili, Mama Igende na Mama Gule. Basi naomba viongozi kiongozwa na mama yetu mwenyeji, mama mchungaji, Mama Askofu Ruta, karibu kwa ajili ya chakula. Askofu ameshaombea chakula, lakini tumefika mwisho. Bwana.